Vipi, mambo ni aje? Si tumerudi tena kwenye hii hapa recap ya Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, niko hapa na Snadi, Genius himself, na sasa hivi tunataka tupige simu kwa manager wa Willy Paul.
Yeah. Wa Willy Paul bana we.
Yeah, tunataka kujua, je, hii story imekaaje au labda sisi ndo hatuelewi. Tunataka kubalance the story. Huyu manager anatoka 254 huko huko nchini Kenya kuhusiana na sakata la Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz. Tuna maswali mengi sana ambayo tunataka kumuuliza, so tunaondoke hapa, tunampigia sasa hivi.
Tunampigia hapa simu. Yeah man, alafu unamsikiliza mwanzo mwisho, na wewe pia utatuwekea maoni yako hapa chini kupitia comment section kwamba ameongea vizuri ama amezingua.
Yeah, sure.
Hebu mchane hapa kupitia comment section.
Okay. So tuko hapa na Gidi Kocha. Gidi Kocha, mambo?
Fresh fresh, inakuaje?
Kama kawa za huko Kenya.
Kenya fresh tu.
Okay, so Gidi Kocha, watu wengi wanakufahamu wewe kama mtu wa sanaa, tunaweza tukasema mtu unajihusisha na mambo ya kimuziki pamoja na kumanage wasanii. So kwenye experience yako ya kumanage wasanii na hili tukikutanisha na hili tukio ambalo limetokea juzi huko Kenya kuhusiana na Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, unaweza ukali evaluate vipi au unaweza ukatathmini vipi tukio hili?
Kabisa. Kabisa. Kwanza kabisa unajua, kwanza nashukuru mashabiki. Unajua mashabiki wa East Africa wote wako pamoja. Kazi zetu si eti waone umaarufu wetu, lakini wasikize kazi kwanza. So ile shida imetoka ko hauwezi treatiwa the same. Ukiwa main artist na treatiwa tofauti, na ukiwa main artist nalingana mlikubalianaje kuanzia mwanzo, unajua. So kwangu mimi ndo maana narudi kwenye ule mzigo wa kusema problem is not about msanii, problem ni wale promoters ndo wangeelezea watu wao na waweke mikakati iwe sawa, isipiganishe wasanii.
Okay, so So wengine wana judge kwamba kabla ya kukubali kufanya show kuna kuwaga na mkataba, na mkataba Willy Paul aliusoma na Diamond Platnumz aliusoma.
Ndo hivyo kwa kabisa.
Inawezekana kwenye lile tukio Willy Paul alikuwa anatafuta kiki labda kupitia lile tukio ili aweze kumvaa Diamond, kwa sababu tukizungumzia mikataba Willy Paul alikuwa anaelekezwa kwamba yeye atapanda badala ya nani, lakini akataka kuvamia na kupanda nafasi ya Zuchu. So design kama unaweza ukakubaliana na swala la kwamba Willy Paul alikuwa anatafuta kiki?
Kwanza wasanii wa sasa hivi wamekuwa wasanii wengi wao wamekuwa wasanii ambao hawana akili, kwa sababu kila msanii anataka apige kelele, apatikane pale juu, watu wamuongelee na wajui upepo unaisha. Kwa kwangu nasema kwanza ambacho kilifanyika kilikuwa kibaya, lakini Willy Paul amekuwa akitafuta haya mambo kutoka kitambo. Kwa hiyo siwezi jua alikuwa amepanga nini au afanye vipi, lakini hii kwangu ni kiki tu inakimbia. Hii kwangu hakuna kitu kabisa kilifanyika, na ndio unaona wasanii wa maana hawajibizani, unanyamaza, unaacha inaenda. Lakini kwangu mimi itabidi wasanii wote wawili waje kwenye public waombe msamaha, kwa sababu mashabiki ndo wanaumia.
Okay, so kosa hapo la Diamond ni lipi na kosa la Willy Paul ni lipi?
Vile umesema Willy Paul ana makosa yake, Diamond ana makosa yake, lakini Diamond kosa lake kubwa ni kwamba hakuperform. Unajua, angeperform pia kutosheleza mashabiki ambao walitoka mbali. Naye Willy Paul makosa yake ambayo hatujayaona, hatujaambiwa. Unajua wanaongea na hatuna evidence, lakini tukiwa na evidence kama Willy Paul kweli alikuwa amepewa mikataba na akafika wakati akalazimu afanye vitu kulingana na kifua chake, basi achukuliwe sheria na event organizers. Lakini Diamond makosa yake kubwa ni kwamba hakuperform. Hata kama ingemgharimu nini, angeweka security nzuri atumbuize mashabiki wake. Naye Willy Paul alivyofanya, alifanya vyema, lakini mwisho wa siku hangevurugana pia kwenye media, watu waone sanaa imekuwa ndondondi tena kabisa.
Okay.
So kwangu mimi wasanii wote wawili wanahitaji kuwa na diplomacy ya kiwango tofauti, kwa sababu entertainment sio mtaa wa vurugu. Entertainment ni mtaa wa uzuri na kuweka amani kila nchi. Kwa maana mimi nimefanya kazi zangu mingi Tanzania na Watanzania wanafanya kazi zao nyingi sana hapa Kenya. Hatuwezi tukaweka malaini hapa katikati kwa sababu Willy Paul na Diamond hawaelewani, itakuwa ni kidogo, itakuwa tunakosea mashabiki wetu kabisa.
So, na tukizungumzia lakini pia tukizungumzia na issue ya Eric Omondi. Eric Omondi ameingilia hili sakata na kwa kutoa maoni yake huku akisema kwamba wasanii wengi wa Kenya hawaheshimiwi wala hawapewi wadhifa au hawapewi value ambayo wanapewa wasanii wengine kutoka nchi za East Africa kama kutoka Tanzania na huko nchi nyingine. Ni kweli wasanii wa Kenya wanakuwaga na shida ya kutokuthaminiwa?
Unajua mziki ni siasa, na siasa kila mtu huvuta upepo wa ile upepo umetokea, kwa sababu Eric Omondi amekuja mara ngapi Tanzania huko, alafu anakuwa ndo main artist, alafu wale wachekeshaji kule wanakuwa wako chini yake na haija ile shida.
Yeah.
So haya makosa yote si kabisa kuhusu wasanii wa Kenya. Waache kuweka wasanii wa Kenya kwenye malumbano yao, sababu kila mtu anavuta upepo, kila mtu anavuta upepo sasa hivi aweze kusikika, na hapo ndo tunapotea wasanii. Kwa kwangu mimi namshukuru kwanza kwenye hii saga yote, namshukuru Diamondplatnumz kwa sababu amekuwa mtu mzima akanyamaza, yani hana hiyo vurugu kabisa, anajibu kiutu uzima, anawacha watu wengine wanayaongea. Lakini hawa ambao unaona kila mtu anataka kuongelelea, aingize kichwa aongee. Eric Omondi kwanza hivi tunaongea, sio msanii hapa kwetu, tunamjua aidha ni mwanasiasa, aidha ni activist, sijui nini. So wasiongelelee wasanii. Wasanii wako tofauti na viwango vyao ni tofauti, mahitaji yao tofauti. Kwangu mimi sijaona msanii yoyote wa Kenya akitreatiwa vibaya au msanii wa Tanzania akitreatiwa vibaya, maana Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda yote ni nchi moja. Watu wakitembea, tunatembea, tunasikia tuko nyumbani kabisa.
Bro, kuna issue inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kama theme pass, kama vile kuna huruma ambayo inatafutwa kutoka kwa wasanii wa 254 na ni kama vile hawaja pull up their socks kufikia hapa ambapo wasanii wengine wamefika ambao wanaitwa international. Hii unaionaje kwa upande wako?
Nafikiri wasanii Kenya wame pull up their socks. Kuna wasanii ambao wamefika international na kuna wasanii ambao hawako international. Same applies to Tanzania. Kenya utapata tuna wasanii kama Khaligraph Jones amefika, tuna wasanii kama Willy Paul yupo, kuna wasanii kama BN yupo, kuna wasanii wengi ambao wako pale juu. Aya, Tanzania utapata Diamondplatnumz yuko pale, utapata kina Kili wako pale, utapata Harmonize yuko pale. Kwa hivyo hawa wasanii ambao wamefanikiwa kufika kwenye limelight, wengi wao ndo waoneshi tabia za kupendeza, ndo watu wakaheshimu wasanii wengine. Lakini kwenye hili ambalo linafanyika kweli kuna sympathy. Hii sympathy kwanza inavutwa sana pande ya kakangu Pozee. So kakangu Pozee ana mambo yake, ndio nimesema hatujaweza kuipatia ukweli au ubaya sana, lazima tuweze kuanza kuona ni kipi kile walikuwa wamekubaliana, ndiposa akalete vita kwenye event, kwa sababu kwangu mimi bado nasema wote wawili, kila mtu ana makosa yake, lakini makosa mbaya sana ni kuleta jina mbaya kati ya nchi mbili au tatu.
Yeah.
Okay, na kuna kipindi kulikuwa kuna kama campaign hivi ya playing Kenyan music, hashtags zilikuwa zinatembea hivyo. Hii kwa upande wako kama managers, unaona ina afya kwa industry ya music Kenya?
Ndiyo hiyo kwenye industry ya Kenya kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia, tuseme kweli, nikitembea Tanzania, unapata Tanzania mna support sana local talent, eh? Kwenye redio, kwenye matelevisheni, lakini Kenya ukija wanaogopa kucheza local music sababu wanajua watatozwa ushuru wa kulipa wasanii, kwa wana prefer wacheze mziki wa kutoka nje, haswa nchi jirani, ndo waweze kuepuka ushuru. Kwa kwangu mimi hiyo ina umuhimu kubwa sana, maana kidogo walisikiza na wakaanza kuvalue kidogo wasanii wa kutoka ndani. Ndio unaona mashabiki wengi wa wasanii wa Tanzania wanatoka Kenya na mashabiki wengi wa wasanii wa kutoka Kenya wengi wao wawili watatu wanatoka Tanzania, Uganda, Rwanda, kitu kama hicho. Kwa sasa Kenya ikianza kuinua wasanii wao, hakutakuwa na beef kama hizi. Unaona beef kama hizi, kila mtu atafuta kipindi apige kiki aweze kulinganishwa na mtu fulani, haitakuwa. Kwa hivyo sisi tunafikiri imechangia pakubwa sana kuweza kuanza kusikika, kutambua vipaji vidogo ambavyo viko chini.
Tukizungumzia kwenye upande wa umeneja sasa, wewe Gidi Kocha kama manager mzoefu wa wasanii, tukizungumzia swala la Willy Paul, Willy Paul ni manager wake wamefeli wapi kwenye kumuongoza?
Swali nzuri kabisa hilo, swali nzuri kabisa. Willy Paul kwanza, unajua hata tuseme Willy Paul, tuseme wasanii. Wasanii wengi wanasahau meneja ni kazi. Kwa unapata msanii anaambia rafiki yake akuwa meneja na huyo rafiki hajui kabisa na hana uzoefu wa kuwa meneja. Kwa anakuwa kazi yake ni kureceive tu simu na kukwambia msanii uko busy. Kwa Kenya, naongea kuhusu Kenya kwanza. Kenya kwanza inahitaji itafute ifanye mziki iwe biashara. Kenya mziki sio biashara. Kenya mziki umekuwa ni kama malumbano na mabishano, lakini wakiweka biashara watainvest kwenye management. Kwa hivyo Kenya bado management tuko chini, ndio unaona Willy Paul mwenyewe hana manager. Manager ambaye anachukua ni marafiki, hakuna mtu amesomea umeneja pale. Kama kitu kama hicho jana, unaona Sallam SK alisimama akaongea, meneja wa Willy Paul ni mgani amesimama akaongea.
Hakuna.
Kwa sababu msanii akiongea anachoma image. Msanii hafai kuongea, msanii anafaa ache meneja muongelelee au legal team muongelelee. Lakini msanii akianza kujibizana na watu kwenye mtandao, inamaanisha amekuwa akitafuta kelele fulani, ndipo sasa unaona anaanza kushusha value.
Kibongobongo tunaita kiki.
Ndio hivyo, kiki kabisa, hivyo umeisema hivyo hivyo, haina jina lingine hata kishetani, haina.
Okay, so design kama Willy Paul amekosa ma managers, na ikitokea ukapata nafasi ya kummanage Willy Paul utakubali?
Hapana, siwezi nika manage kiburi, nita manage msanii. Unajua Kenya tuna shida kidogo. Mtu akiwa na watu watatu wanne afikiri ako maarufu, hataki kabisa mtu mwingine ampe wazo lake, na ndo hapo hapo ndo unaona tunafika tunakwama kabisa. Sasa mimi siwezi nikajitolea, nitajitolea kusimama na mtu ambaye anaweza sikia na akabadilika, lakini siwezi nikajitolea kusimama na mtu ambaye hawezi sikia na akabadilika
Okay.
kabisa.
Okay, hebu tuweke sawa brother. Wakati Willy Paul amemaliza kuperform kwenye ile show yake, wakati ndo namalizia pale, kuna kauli moja alizungumza. Ile ni kauli ambayo kitanzania huku imetafsiriwa kama ilikuwa imesimama sana kwenye ubaguzi. Like to support our own, tumepigwa pale chini na nini. Ni kama alikuwa anachochea hasira za Wakenya wengi. That's why hata Diamondplatnumz akadeny kuperform kwa hiyo show. Pengine ile kauli wewe unaizungumziaje?
Kwanza hiyo ni matamshi mabaya sana toka kwa msanii. Msanii hafai kuvuta pande moja hivyo. Msanii anafaa, kwa sababu unaweza ukashangaa labda Willy Paul na mafans wengi kutoka Tanzania, huwezi jua, haujui msanii unasapotiwa na nani. Kwa hivyo ambacho alikitamka, mimi kwangu hayo matamshi yalikuwa mabaya, hairuhusiwi kabisa. Hiyo angepeana uwazi wa kusaidia watu, waseme tushikane, ambacho kimefanyika tutakisolve kama management na management ya ile side nyingine na organizers. Lakini ukianza kuambia wasanii au watu support your own, hakuna mtu utamwambia support. Ni kama wewe nikuulize leo hivi, unapenda pilau, unapenda mandazi? Utaniambia unapenda pilau. Na mimi sitakuconvince uchukue pilau yako unilazimishe mimi niipende, ni wewe ndo unaipenda. Kwa hivyo mziki ni vitu vinavuka viwango. Tunasikiza rumba, hatujui tunasema nini, lakini tunapenda rumba. Kwa hivyo huwezi ambia mtu asikize nini. Wewe fanya mziki mzuri, fanya kazi nzuri, kuna watu wataisikiza. So kwangu ni rahisi, matamshi yalikuwa mabaya na hayana mapingo.
Okay, so Gidi Kocha, asante sana kwa muda wako. Sisi tumefurahi kufanya mahojiano na wewe na umetupa madini mengi sana kutokea huko 254 Kenya, na Mungu akubariki.
Asante. Fresh fresh, barikiwa pia wakati wote, piga simu, mimi nipo sawa.
Ah, sawa, asante sana.
Asante sana. Inshallah.
So, huyo alikuwa ni Gidi Kocha, ni manager kutoka huko nchini Kenya 254, na yeye alikuwa na haya ya kusema. Gidi Kocha ameongea pointi nyingi sana. You know, unajua wasanii wengi, nilichojifunza pia, wasanii wengi wanakuwa wanakosa ile elimu ya umanager.
Yeah, bana.
Watu wengi wanakuwa wanafanya kwa sababu they want to do it na sio wanafanya Of course, yes.
Yeah, sure. Yeah, man, watu wanasaidiana kwa sababu ya urafiki.
Sasa ukishakuwa rafiki mshikaji wangu, mimi nikiwa msanii Baba Cherry, nikiwa sitaki kufanya kitu na kukataza tu, oya Snadi, sitaki kitu fulani, sitaki kitu fulani.
Yeah, man. Ah, very unprofessional. Yeah.
While manager inabidi ndo akucontrol wewe hapo msanii, lakini tukiwa washikaji tunashindwa kucontroliana.
Yeah. For real. Na nimeona, nimejaribu kuona huu mjadala jinsi ambavyo unaendelea Misted. Ni kama watu ambao wana comment kwenye social media, wengi wana comment kwa sababu hawakuwa kwenye show, they know nothing about music industry, hawajui vitu vingi sana. That's why watu wana comment kwa ushabiki tu, lakini this guy is a manager na alikuwepo kwa ile show pale Kenya, and of course ameshuhudia vitu vingi. Umeona kabisa haja pick side, lakini amezungumza ukweli ambao na sisi tulikuwa nao kwenye huo.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
So jamani, huyo alikuwa ni Gidi Kocha, manager kutoka pale 254, na hii hapa ni recap. Recap inaendelea. Ili sakata tuko nalo. Uongo Baba Cherry? Ili sakata tuko nalo jamani mpaka mwisho. Kesho tunaweza tukampigia mwingine, tukampigia mwingine.
Yeah, sure.
We just want to balance the story. Okay, recap ya Lokoma TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram kama Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, lakini hapa nilikuwa na Snad Junior, Gina himself, Baba Cherry na D. Sisi tuna sign out again. Bye bye.